Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Kiongozi wetu na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hakuna tena taaliq wala comment wala chochote baada ya khutba ya Ijumaa na sala kwa ujumla. Isitoshe, Qur'ani tukufu imetuambia fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah wadhkuru llaha kathiran la'allakum tuflihun. Mara baada ya sala ya Ijumaa kuisha, tawanyikeni katika ardhi, tafuteni kutokana na fadhila za Allah, mdhukuruni sana Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi ili mupate kufaulu. Binafsi kilichonileta leo hapa ni msiba wa mzee Yunus. Allah subhanahu wa ta'ala amsameh makosa yake, amrahamu kwa rahma zake, amzidishie katika wema wake na amlaze pahala pema peponi. Labda niseme maneno machache kuhusiana na hii safari ambayo mzee wetu tayari amekwisha ianza. Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Anbiya amemhakikishia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ya kuwa baada ya kifo chake hakuna tena mwenye dhamana au garantii ya kuishi milele katika dunia hii. Wama ja'alna libasharin min qablika alkhuld, hatujapatapo kumjalia kiumbe yoyote kabla yako wewe Muhammad kuishi duniani milele. Afa in mitta, ay anta ya Muhammadu, hivi baada ya kufa kwako wewe Muhammad, fahumul khalidun, wao ndio watabakishwa milele duniani. Walidhalika, kumbukeni kisa cha yule mwanamama katika vita vya Uhud, alipoambiwa mume wako amekufa, ameuawa katika vita vya Uhud, mume wako, yeye anauliza ahayun Rasulullah, je, mtume wa Allah yuko hai? Akaambiwa, mama, tunakuongezea tena mtoto wako fulani naye ameuawa katika vita hivi vya Uhud. Hakupiga makelele, hakukufuru wala kulia. Anauliza tena, ahayun Rasulullah, niambieni mtume wa Allah yuko hai? Akaambiwa, mama, lengine tena, baba yako naye amekufa. Watu watatu muhimu katika maisha yake, mzazi wake, mume wake na mtoto wake wa kiume, wamekufa wakiwa shuhada katika vita vya Uhud. Kila akipewa habari ya kifo cha mume anaona si chochote si lolote, anauliza, bwana mtume yuko hai? Bwana mtume amepona? Anaambiwa na mtoto wako tayari amekwisha ondoka, kana kwamba hakusikia tena hilo. Ahayun Rasulullah, bwana mtume yuko hai? Anaambiwa na baba yako mzazi amefariki. Anasema ahayun Rasulullah. Baada ya kuona huyu mama, unaweza ukampa silsila nzima ya familia yake pengine iliyouawa katika vita vya Uhud, mama atakuwa hana habari, roho yake haitulii mpaka asikie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kuwa yuko hai. Ndipo akasema yule sahaba, naam, Rasulullahi hayyun, Mtume wa Allah yuko hai, ijapokuwa ameng'olewa meno, amekatwa katwa sana katika vita vya Uhud, yuko hai. Aliposikia mtume yuko hai, mama huyu ametamka maneno yenye kustahiki kuandikwa kwa wino wa nuru, akasema: kullu musibatin ba'daka ya Rasulallahi jalalu, kila msiba, kila msiba baada yako wewe Muhammad, baada yako wewe mtume wa Allah ni msiba cha mtoto. Mmeelewa? Yani sote tufiwe na tutakao fiwa, lakini muda wa kuwa mtume kashaondoka duniani, hakuna tena msiba mzito baada ya msiba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Naam, ad-dunya daru mamar, dunia ndugu zangu ni nyumba ya mapito tu. Wal akhiratu daru maqar, na akhira ndio nyumba yenye kudumu na kubaki milele na milele. Kullu ibni untha wa in talat salamatuhu yawman ala alati hadhbai mahmulu faidha hamalta yawman janazatan faidha hamalta yawman janazatan fa'lam annaka min ba'diha mahmulu. Kila aliyezaliwa na mwanamama, hata kama ataishi duniani salama salmin kwa muda mrefu, iko siku atabebwa juu ya chombo kile cha mbao, jeneza. Ikiwa imewahi kutokea kubeba jeneza katika mabega yako, fahamu wazi ya kuwa iko siku nawe utabebwa kama ulivyombeba mwenzako. Mzee wetu leo anaitwa marehemu au maiti, jina limekwisha badilika. Kweli si kweli? Mimi na wewe iko siku tutaitwa marehemu fulani. Tujiandae na hii safari. Tazawad min at-tuqa fa innaka rahilu wasari' fi lkhairati fi man yusari'u fama almalu wal ahluna illa wadai'u wala budda min yawmin an turadda alwadai'u. Kithirisha kufanya kheri, jaza akaunti yako, kikapu chako cha akhera kijaze kweli kweli, kheri mbalimbali, mema mbalimbali, amali mbalimbali, kuwa mstari wa mbele pamoja na wale wanaofanya mambo yaliyo mazuri, kwani mali na watoto si chochote si lolote, ni amana, na iko siku amana itarudi kwa mwenyewe Allah. Kwa kumalizia, ndugu zangu, mmoja katika wanawachuoni anasema, wallahi law asha alfata alfan, law asha alfata fi umrihi alfan min al'awami malika amrihi mutanaiman fiha bikulli ladhidhatin mutaladhidhan fiha bisukna qasrihi la ya'tarihi alhammu tula hayatihi kalla wala taridu alhumumu bibalihi ma kana dhalika kulluhu fi an yafi fiha biawwali lailatin fi qabrihi. Anasema naapa mtu hata akiishi miaka 1000 akawa ana neema zote, raha zote, hajawahi kupata dhiki katika kifua chake, ana ladha zote za dunia, anaishi katika kasri yake. Anasema naapa ya kuwa neema zote hizo za dunia, raha zote hizo za dunia, furaha zote hizo za dunia atakuja kuvisahau usiku wa kwanza atakapolazwa katika kaburi lake. Walidhalika wanawachuoni wanatuambia usiku wa aina mbili hupaswi kusahau. Usiku wa kwanza unapokuwa bibi harusi, unapokuwa bwana harusi, pindi unapokuwa na bibi harusi wako.
Unatamani usiku urefuke, unatamani alfajiri isiingie, unatamani muda ubadilike, kwa sababu unahisi una malaika unaishi naye ndani ya chumba chako. Mke wako unamwona ni mzuri, unamwona anameremeta, hata ukizima taa bado mwanamke anawaka tu. Lakini usiku wa pili ni awwalu lailatin fi qabrihi, usiku wa kwanza kaburini. Nataka nimalizie Waislamu. Bedui maisha yake hajawahi kusafiri. Siku ya kwanza anasafiri, anafika kule ugenini alikokusudia kufika, akapewa chumba, akapewa kitanda. Usiku ndugu zangu hakupata usingizi. Moja haikai, mbili haikai, usingizi umemruka tu. Akaanza kuporomosha mashairi, akasema: faraktu mawdi'a marqadi fafaraqani as-sukunu alqabru awwalu laylatin billahi qul li ma yakunu. Anasema jamaa, kitendo cha kubadilisha chumba changu, kitendo cha kubadilisha kitanda changu, kitendo cha kuchenji tandiko langu, utulivu umetoweka, usingizi umeruka. Hebu niambieni, ikiwa hapa duniani pale nilipozoea kulala, pindi nilipohama usingizi nimekosa usiku wa kwanza, hivi jama, mimi nitalala kweli usiku wa kwanza kaburini? Tujiandae na hii safari. Hatukutegemea kama mzee wetu angetuondokea ghafla kiasi hichi. Alipolazwa pale Kisarawe, nilikwenda kumwona, tumezungumza, tunataniana, anacheka, anatuchekesha. Ghafla siku ya pili baada ya operation tunasikia inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hii ndio njia yetu sote, yeye ametangulia na sisi tuko nyuma yake. Mzee wetu huyu Allah subhanahu wa ta'ala amemjalia ana watoto wa kike wengi zaidi kuliko wa kiume, na wote amewalea vizuri, na wote wako vizuri, na wote ni watu wa dini. Mmoja wa watoto wake ni katika watumishi wakubwa wa Qur'ani tukufu katika nchi hii ya Tanzania. Ni mdau mkubwa wa mashindano yetu ya Qur'an, lakini hachagui, habagui mashindano yote ya Qur'ani, anakwenda kujitoa. Cha ajabu pale uwanja wa Taifa, ni binti msomi, ana degree mashallah, anapenda awekwe location ya vioni. Wewe leo ukiambiwa wewe utakuwa kiongozi unalinda vyoo, si una mind? Unanidhalilisha mimi, unanidogesha shekhe, unaniona migarasa. Baada ya kuniacha pale ofisini unaniacha chooni. Yeye anasema Uislamu ni usafi, hatutaki tupate aibu, mimi nitakaa hapa vyooni. Allah subhanahu wa ta'ala ajalie kwa malezi haya bora kwa wasichana wake, ajalie iwe sababu ya yeye kuvuka salama salmin katika kizingi chake. Allah subhanahu wa ta'ala kwa kulea watoto wote hawa katika dini iwe sababu ya kuwa ni kinga yake kutokana na moto wake. Allahumma ighfir lahu warhamhu, Allahumma watajawaz anhu, Allahumma in kana muhsinan fazid fi hasanatihi wa in kana musian fatajawaz an sayyi'atihi, akrim lahu nuzulahu wa wasi' lahu mudkhalahu, aghsilhu bilma'i wathalji walbarad ونقه من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، أبدل له دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله. اللهم يا رب الأرباب ويا مسبب الأسباب ويا خالق خلقه من تراب، ارحمنا جميعا يوم نصير تحت التراب برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.